Hello guys, welcome again. James here to my YouTube channel. Yeah, imekuwa for a while, imekuwa kwa muda sijatokea, sijawarushia kakitu hapo, lakini today is another day, so just feel much welcomed. Leo I wanted to talk to the upcoming boys ama hawa maGen Z, hawa vijana, sisi ambao ndo tumeanza sasa, ndo tumeanza, ndo tumeingia grao, ndo tumetoka shule, ndo tumekuja mjini, ndo tumetoka ushago. So I just want to motivate someone, nataka kuencourage mtu, maana kama ulitoka nyumbani ukaenda mjini kutafuta, kama uko tu mitaani home unajaribu mambo pia, as long as ushatoka kwa kutegemea mzazi, kwa kupiga simu, unataka msaada mahali, ushatoka hiyo level, sasa it is upon you. You are struggling, maybe you are trying to pull both ends, make them meet. So sometimes unaweza kuwa kwa hii safari peke yako. Sometimes and most of time is when you will never get someone to motivate you, to encourage you, to support you. Most of us, we have been looking for support kutoka mwanzo. If I start sharing my story today ama saa hii, the whole interview, the whole everything, the whole day itaisha. So ni safari, ni safari. So I just want to motivate someone and encourage someone. Mimi nikiangalia mahali nilianzia kufika mahali nimefika, most of time we just always think of family members. Maybe uko na auntie ama uncle ama uko na sister ama bro ako, maybe Mungu alimuonekania kwa njia moja au nyingine, ameshine, lakini ukiangalia on your side ni total darkness. Maybe you have been expecting something from him or her. Maybe it's your dad, maybe the things didn't work. Hayuko there, he's not there for you. So such people, they are there. Such incidents and occasions, they are still there. And sometimes what happens is most of people wakijipata katika hali kama ile, they are in need and no one is coming through, they normally give up in life. They end up joining bad companies, they end up joining bad teams. Yeah, na life inakuwa different from, because what I believe and what I know is that anyone in this life has ever had a dream. Anyone in this life has ever had a dream, a goal. But unfortunately, most of them didn't work, most of them worked out. And mimi kitu huwa najua ni kwamba hata wale wasee nakutana na wao mtaani ama wale wasee unakutana na wao, maybe mtu ameamua kuishia kwa mihadarati, unaangalia msee ndo huyu ni saa 4 asubuhi ako tei ashalewa kabisa, maybe ndo mnamuita mteja wa huko mtaani. Those people, one day they had a sober mind, walikuwa na sober mind, walikuwa na goals na ndoto zao, lakini unfortunately things didn't go the way they expected and they just gave up in life, most of them. Hata wale wasee unaona mtaani, maybe tao, unaona huko kwa streets wanakaa wenda wazimu, maybe ni kichaa, unapata msee ndo huyo analalanga huku kwa mtaa, anakula kwa mapipa. Most of them, they are sober, they are very sober, lakini life has never been the way they expected. Sometimes having big expectations with this life can be so disappointing, very disappointing. Yeah. So as long as you live, just have that goal, but don't have so much expectations with this life, because it's full of disappointments, it's full of discouragements. Yeah. So I want to say this: anytime you just meet a Well up guy, unapatana na msee ameomoka ama ako na mali yake, pesa zake kidogo pale, hana stress ya life, maybe ako na gari moja, mbili, tatu, ako na nyumba yake, halipi rent. Na those guys ukikutana na wao unapata huyo msee ukimuuliza, "What did you do? Ulianza wapi? What did you do? Ulifanya nini ukafika kwa hii life? Because even my dad has never got there, even my uncle, my grandpa. What did you do differently?" Wanakwambia, "Manze, ni God manze." Ukisikia msee in life anakwambia ni God manze, ni God manze. Let me tell you something. The word ni God manze is a very summarized word. Like it is a summary of the pains, the struggles, the rejections, the ups and downs umse ame go through. The ups and downs, the struggles, the fails and the trials. Ukisikia mtu tu ako sawa, lakini ukimuuliza anakwambia, ukiangalia mtu ndo huyu ni tajiri kivyake, ukimuuliza, "Bro, what did you do?" Akwambie ni God manze. My bro, my sis, just know that guy has gone through a lot, through hell before I get that place, before afike hiyo level yenye unamuona leo. Huyo mtu amepitia a lot. That person has gone through a lot. That person did not get up akajipata na gari, akajipata na pesa. Most of people ukiwauliza story yao utapata mtu anakwambia, mara moja nishaikuwa mtu wa mkoko, kuna time nishaikuwa makanga, kuna time nishaikuwa mtu wa kubebea watu mizigo, kuna time nishaikuwa down. Unasikiza tu story ya msee anakwambia kuna wakati pia alikuwa analala kwa streets the same way. So usione mtu anapita na gari ukafikiria that person was born in a rich family. Most of people hawajatoka huko. Watu wamekuwa tu na goals. They have worked hard mercilessly chasing them. Na kuna Mungu mbinguni, there is God. God came through na things worked out. So ukisikia mtu anakwambia ni God manze, na hiyo story ni kama haitaki sana, just know there is a very big story behind that. Eh? Ukiona vyaelea jua vimeundwa, na hakuna mtu ataamka tu from nowhere ajipate ako rich. That's why unaona hata ukipata prezo, hakuna mtu anaendanga kuchukua kiti ya prezo akiwa broke. Wale watu wanagombea kiti ya uprezo ni watu wako na pesa zao, lakini unapata huyu mtu bado kuna mahali ana chase, kuna kitu, kuna mahali anataka afike, kuna vitu anataka kuset before apumzike. So unampata kwa ground anataka apate hiyo kiti, afanye mambo 1 2. Yes. So I just wanted to motivate someone. Maybe kazi yenye unafanya saa hii hata si kazi. Maybe you are just there, you are just looking for assholes. Mimi, if I could tell you, back in the year 2018, back in the year 2018, the level which life has had fixed me, if I could prophesy my life, hata singe kufikiria half of where I am today. 2018 nilikuwa napiga mirao huko ushago. 2018 bado nilikimbia nikaenda Mombasa. I've tried several businesses. Na in fact not sio business, yani ile unapata you just want to do something and there is nothing you can do, so you just look for something, you create something. Mimi nimekuwa nikiuzungusha mayai huko bwana, nimezungusha huko, nimekosa kazi, nimeambiwa maneno ya ufala, nimevunjwa moyo. Utakutana na watu watakuvunja moyo. My school ended up on 2018. I did not graduate. So I remember kuna msee wa hapo mtaani nilienda kumuuzia mayai. Nikaenda hapo nataka kujua kama msee atanipromote. Jamaa akaniangalia akaniuliza, "Kijana, uliacha shule uuze mayai?" So what came in my mind is sikumjibu anything, lakini nilipigwa na machozi. Yani machozi ilitoka from nowhere.
Nilitoka kwa huyo msee direct hadi mahali nilikuwa natengenezea mayai zangu. Nikatulia kwanza, nikaziweka chini. Nikasikia tu nilie, nilie because it's hell, man. People out there, they don't care what you are going through. They just see the results. They just think you just chose this way. I did not choose it. Life chose it for me. And I just accepted. But I just kept on pressing. I set my eyes to the prize. What is the prize? Prize is what I want in my life. Which kind of life do I want? Niko na mzae, niko na buda, niko na guka. Mzae ako na guka wake na guka wangu ako na guka wake. In that chain, from the top to where I came to exist, wote, there is no anyone I'm looking forward to be like. So, sitaki nikue kama mzae. I don't want my life to be like that for him, because if I struggled in life, it means if I choose the life of my dad, my kids will also struggle. So, nishakata hiyo. Babu, the same way. Na huyo na huyo na huyo mwingine. So, I just look at what do I want in my life? Nimeset what I want, then I started working towards it. Hii shida manze. Imagine mtoi wako sasa uko hapa umekaa hivi, next 10 years you will be having a kid. Maybe next 20 years your kid will be around 18 to 20 years old. Then that is the time wenye ushachapa, hakuna deals zinakam, ushazaa watoto wako pale wanakutegemea, wanataka school fees ya campus, hauwezi offer even ya high school. So that is the time you'll just be like, I don't know. Sasa hapo ndo watoi wako wataanza kutoka mtaani waanze kununua zile ndoo za 150, za kachumbari na mayai, atengeneze kitu at least aso azunguke akichekelewa, just because his dad or his mom wasn't responsible enough looking for the future. I don't know. I'm sorry to say that, but please, if you can do something, do something, but not giving up. If you try to give up today, my friend, life is real. This life is too long for a broke person. This life is too long for someone who has given up. You might die a early age, premature death. Premature death might find you because of stress, depression. Yeah. You might find yourself in bad, bad teams, bad companies, bad groups. Don't give up, man. I just came to tell someone, don't give up, don't give up. Kama unafanya mjengo, piga hiyo kitu. Mjengo mimi nimeipiga 20, nimefanya mjengo 2020 na 2021. I was a mjengo guy. Najua kukoroga, najua kumix hiyo kitu, hiyo mawe, najua kubomoa kuta yenye imechapa, najua kureplace everything. Amia. Mjengo si kazi rahisi. Mjengo si kazi inaweza lisha familia. Mjengo si kazi inaweza peleka mtu mahali. As in, if you set goals, haiwezi utekeleza hata one goal. Maybe ushikilie. Maybe uitumie kama stepping stone. Because most of time is when you find katika hiyo job ya mjei, bado kuna connections. Unahitaji connections. Mtapata contract ya kwanza hapo, umerauka saa 10, umeenda umeangalia kazi, unapata watu wenye wanachukuliwa hapo ni wenye foreman anajuana na wao. That is what was happening. Tulikuwa tunarauka na beshte yangu mwingine anaitwa Dennis huko, anaishi side za Mlolongo. Dennis ndiye alikuwa sasa my destiny connector kwa mjei. Big ups, man. He, tunarauka 4, 5 asubuhi. Tunapita hapo kwa kibandaski hapo ya kwanza, hapo nje, tunachukua maandazi zile za 5 5 za 20 20, tunapiga 4 4. Sasa hivyo ndo story ya breakfast imeisha. Sasa tunavuka, tulikuwa tunaishi phase 3, tunavuka phase 2, tunaingia Kathangaita kule across Mombasa Road, tunakuta huko ndo kuna develop, huko ndo kuna kazi mingi za mjei. So tulikuwa tunavuka hiyo side, tunaenda tunaangalia kama tutapata space yetu. At least, unluckily, my friend Deno alikuwa na connection na foreman several, na alikuwa amekaa kaa hiyo mtaa akajuana na watu. So tulikuwa tunafika, yeye anashika namba 2.
because it is about kushika namba. I remember kuna siku moja tulienda kutafuta mjei hiyo area tukakosa. Tukasikia kuna mahali kunataka kuanzishwa nyumba ingine hapo inataka kujengwa. Sasa it is time watu waende wakachukue namba za kuchimba msingi. Kila nyumba ikianza lazima kukuwe na msingi. So Deno akaniambia tuchangamke bro. Mimi akanituma mahali fulani niende fork, ile fork jembe ya kuchimba, na yeye akatangulia, kaenda akashika space yake na akashika yangu. So hiyo siku yani he was there like he's a brother to me, like he was there for me hiyo time. Nikitaka hata sahii tukikutana mtaani huwa tunaketi kwanza tunakunywa kachai kidogo kabla pesa ikuje, tukuwe tunatoka ma outing zile zina make sense. Yeah, so like bro, don't give up, don't give up, don't try to give up. Mimi hakuna mahali nishauliza kazi na karatasi ati ya form 4. I don't have a form 4 certificate, man. So if I don't work hard, nothing will ever come through to me easily. Sina university whatever. Sina degree, sina diploma, sina nini. Sina form 4 certificate yenye inasaidia watu kwa ground wapate kazi za serikali. Hata ile Nyota, nasikia Nyota Fund inaitishanga form 4 certificate, I don't know. But I thank God, luckily, not luckily, but godly mercies, yes. Here I am. I'm still breathing, I'm still existing. Guys, so many things can come through your mind wakati uko down. Kuna vitu mingi zinaweza roll through your mind wakati uko zero. Unaweza anza kufikiria like maybe most of things happens. Kuna watu wengine pia tumezaliwa kwa familia well up, but you don't know what happened. The well upness of your family is not working in your life. Uko tu hapa Kanairo umeteseka kabisa, uko pale Mombasa umeteseka, pale Nakuru, pale Kisumu, pale LD umepiga, yani aso inakataa. Unatarajia tu ile family yako ikame through, but let me tell you something. If the family is not working for you, don't force it. Just look for your own ways. And don't give up because family has just neglected you. Family has rejected you. Kuna msee utapata pale nje babake ako na madili safi, ni ako sawa. Lakini things happen. Maybe mzae na madhe walikosana, wasikizani. Na from that pressure mzae akarushia madhe mikono na akamwambia hata hao watoto kaa na wao. So wewe ni mmoja kati ya wale watoto waliachiwa madhe. Madhe na yeye ana kibarua, anangojeanga mzae akam through ama any other person, na hiyo hiyo help ya mzae iliisha hivyo. So that is, hiyo ni mambo yao. So if you find yourself in that situation, bro, don't force anything to work. Just get out, go and start your life. Like, just assume you don't have parents. Yeah, sometimes it's worth it. Assume you don't have them. Assume hauna huyo mzae mwenye do, assume hauna that help you could get there and start like, si kuna watoto yatima manze. Si kuna watu huku. If you look at Bahati Kenya, Bahati has his own story. Ni msee amegrow katika children homes na life yake mahali iko pia you can just miss to be there. Na ukifuata story ya Bahati, I've ever looked for one interview, Bahati alikuwa anaeleza venye mambo ilikuwa fire, venye aliget into the industry of music, mahali started, venye alikuwa anakimbia sijui Mombasa Road huko kutafuta mtu fulani akam through, akampata, akaenda akarekodi ngoma zikakaa studio sijui for 3 years kabla hazijatoka. But ukiangalia huyu msee hana option, hana madhe atakimbililia, hana mzae atakimbililia. He has got no option. So if that person has no option, what else? No giving up. Giving up should not be an option in your life. Giving up should not be an option in your life. So please delete it in the options you have in your life. Delete the word giving up. That is should not exist, because people, if they could have, watu wengi unaona huku mashuhuri kama wange give up. Ukiangalia Eric Omondi, huyu msee alianza mbali.
Huyu msee alianza mbali. Huyu ni mtu alianza kwa comedy. Ukiangalia video zake akiwa kwa Churchill Show na video zake za leo, sura tu, angalia tu sura, angalia mwili. Like you will just see like life is a process. To success, man, is a process. Nothing comes easily. I big ups to Obinna. Ukiangalia Obinna wakati alikuwa na crack ile joke ya akiwa kwa Churchill Show, kuna ile joke moja ashai crack ya things from in Nigeria are big, everything in Nigeria is big. Ukiangalia katika hiyo joke utaona ule Obinna wa leo, ule msee ako na Lexus, ule msee ako na Range, ule msee ana own a whole farm of media. You will not see him. Utaona kasee mwenye anasongeangwa kitanda, kasee mwenye ana share room na wasee wengine, maana life imekataa. Lakini yeah, there he is today. We don't want to dig deeper, but he is somewhere. Where he is now, everyone is missing to be there. So I'm just trying to talk to someone. Naongea tu na kijana kwa mahali. Maisha inakataa. Maisha inakataa. Itakataa, lakini tutaisukuma hivyo hivyo mpaka itakubali. Itakubali, man. It doesn't care, it doesn't matter the hustle you are beating, the hustle you are doing, the hustle you are whatever. Life must move and we must get to the goals. We must get to the point. We must get to the top. Just set your goals. Sema unataka nini kwa life. Sema unataka kufika wapi. Na don't look at your surrounding. Don't look at where you are. I did not tell you. 2020 mwaka wenye corona ilikuja. 2020 mwaka wenye corona ilikuja. Mimi nilikuwa shamba boy. Nilipata hustle ya shambani side za Embu. So nilikuwa Embu. Nimepiga hustle ya shambani Embu kutoka 2020 mwezi wa 3 hadi corona lockdown ikatolewa mwezi wa 7 huko. Na do you know, tukiwa pale shambani tulikuwa wengi na maboys wangu. Kuna hadi tulikuwa pale tunapiga hustle kabisa kabisa. But my mind was never comfortable there. My mind was never comfortable there. My mind was outside. My mind was outside the box. Yeah, that's the best word. My mind was like, I've always wanted to be rich, man. Unajua mbinguni, sisi tumeokoka na tunaenda mbinguni, yes, but do you know something? Bible is telling us that mbinguni itakuwa tu ni kuabudu. Itakuwa tu ni kupiga ibada, kuinama, kuinuka, kuimba na kuabudu na kusifu Mungu tukiwa na malaika kule. Yeah. So there is life we have to live here on the earth. Maisha hapa duniani ni mafupi tu, lakini sio mafupi as you think. 70 years is not enough. It's not like a joke. Imagine, yes, we are going. Tunatafuta ufalme wa mbinguni. We believe we are getting there. But let me tell you something. If you don't drive a Range Rover here on earth, forget about Range in your life. Yani in spiritual, in death, in everywhere. Kama hutajituma leo, if you will not work hard today and live the good life you have ever missed, just saying, assuming like all is okay, assuming like, if you don't work today and get that good life, mbinguni hakutakuwa na maisha ya kukula. Hakuna pizza mbinguni, hakuna pizza mbinguni, hakuna Chicken Inn, KFC tutaenda ujispoil pale. So the life is here. Mungu hakutuumba tuteseke. That is something I always believe. So kulikuwa na Lazaro kwa Biblia, maskini. Maskini Lazaro alikufa akaenda mbinguni, alikuwa anakula vyakula vya kutupwa chini na tajiri. But don't forget, at the same Bible, we still have King Solomon, we still have King David, the rich guys. God found favor in them. Eh? Biblia inasema ni vigumu kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbingu. Kama vile, yani ni rahisi sana kwa ngamia kuingia kwa tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbingu. Do you know what is Bible talking about?
Biblia haiongelei tu just a normal rich man. It's talking about those people who are rich with problems. Like that person is rich in kiburi. That person is rich in doing evil. Not riches of money, because Biblia inasema mali yote ni ya baba yetu, ni ya Mungu. Dhahabu na fedha, dhahabu na fedha yote ni ya Mungu. Na sisi ni watoto wake. So we deserve to live the best life. Before tuende hapo mbinguni tumkute huko, we still need to live as sons of kings. He is the King of kings. Then we are his sons. So we need to live a good life here. Usiteseke kisa na maana eti umeokoka, eti unaenda mbinguni huko kutakuwa na asali sijui na nini. Huko si Kanaani, bro. It's okay. Mana ya mwisho, mana ile chakula ya kuanguka chini ilikuwa wakati wa Musa, time of Moses. Mana ya mwisho. So don't think as if ati kuna mana ingine itaanguka kutoka mbinguni. You look for it. Wakati Adam and Eve messed it up in the Garden of Eden, this is what was brought to us. Ili mwanaume ukule, lazima umwage jasho, lazima work. To get that better life, you must do something. Remember in the Bible, Abraham, the father of faith, Biblia inasema Abraham was blessed. Abraham alikuwa amebarikiwa mjini na mashambani. Abraham was the richest guy in that land. Abraham alikuwa na ng'ombe, mifugo zote, na mjini alikuwa bado ni tajiri. So kama Abraham, father of faith, mwenye alikuwa anaenda anaongea na Mungu, anajenga madhabahu everywhere, he was a rich man. Na bado he found favor before God. What about you? Ni nini ingine sasa? What another excuse do you have not to look for money, not to work hard, not to look to have to set goals and dreams? Biblia inasema dreamers never die. Hatutakufa kabla tutimize ndoto zetu. Do you have some dreams? Ama you are just there? Please, man, if you are not dreaming, then just, I don't know, should I tell you to wake up? Yeah, just wake up. Because why should you be there we having no any dream? I'm challenging someone. Life might be very tough and different right now, but you don't know tomorrow. Nikipiga hustle ya mjengo 2020 na 2019. 2019 nilipiga kamjei mbaya sana. So hiyo hustle nikipiga, I knew one day I'll get rich, but I didn't know how. I knew one day things will work. Mimi it was like a dream, like someone kuniambia, bro, you know, okay, for example, this is a TV. Sijakodisha mtu, nikamwambia bring, nisaidie na hii TV yako niende, kuna content nataka kucreate, nataka kushoot, sijui nini. Sahi as we speak nimeketi kwangu. I'm married. I have two children. I have my wife here. Ako hapa anaendelea kunipikia keki. Yeah. Even we don't go for cakes supermarket, we just make them here. She is here. Maybe you can just come and say hi. Tokea tu, kuja tu, kuja ufanye hivi. Hi. Yeah, as you all know, she is very shy before cameras. Simama tu hapa. Tokea tu kidogo. Here she is. Hiyo ndo sura yake. Yeah, that's my wife. So I still have my life. It was one day like, is it possible for me to marry? Is it possible for me to feed people? Is it possible for me to feed myself? But it worked. It worked one day. I just kept on pressing. I was telling you, back to 19 nikipiga mjei, ungeniambia kuna siku nitai kuwa na a smart family. 2019 I was just a single guy. Ungeniambia nitakuwa na family, nitakuwa na my own life. In fact, let me tell you something. I have a friend of mine called Musembi. Musembi is my big friend. Ako Kitui. And do you know, I always remember there is time tukiwa young, not really young, but back in 2017, 2016, 2018 hapo tulikuwa tunapiga instruments huko church Kisasi. Then One of the days tuna walk hadi kwetu tukitoka church. So we were like, aki si Mungu siku moja atusaidie tupate kaduthi. Kaduthi tu. Yani tukue, because I had a bicycle ndo tulikuwa tunabebana naye, inatuchokesha several kilometers from the market to my home ama to our home. So we used to pray, like we used to wish one day tu vitu ziwa like tujipate na kaduthi. Unaona? So that is like a dream. You any life you always wish for is a dream for you. You should work for it. So the other day I went home. Kuna this time ni God one alikuja akani bless na motorbike, sio moja. So kuna that time nilikuja nikachukua my babe, tukaamua tutaenda na kaduthi kutoka Nairobi hadi home. So venye tulifika, tukaenda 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 tukafika Kitui, tukateremka hadi Kisasi. From Kisasi to home, I was telling my wife, like, there is what that one time nishi omba maombi tu nishaikuwa na hiyo big wish ya siku moja manzee, yani nione nimepita kwa hii kabarabara hii kanjia ya kwenda kwetu na nduthi yangu, my own motorbike. So I was like, wow, so things can work like this. So things do work really. So I can challenge someone and tell you, my friend, my guy, things always works. Trust in yourself, believe in yourself, work hard, don't give up. Kama unafanya mjengo today, kama unafanya hustle ya hawking, you are just a normal hawker in the streets of Nairobi, in the streets of Ushago, anywhere else. Or fanya hiyo hawking yako just knowing there is that one day. You don't know how, you don't know when, but there is that one day things will be different. Very totally different. Mimi sijai, I've never, by that time kama ungeniambia nitakuwa na floss huku Kanairo na magari, nitakuwa tu na pita in the streets of Nairobi anytime I want na gari, si gari mat, gari na drive. My friend, just have a dream, just have a goal, just focus in life, just have a focus, because it will work. Even if you don't know when, it will work. It worked for me sometime. Na I'm grateful to God because He's the only one who blesses us. He's the only one who has allocated our blessings. It's good to believe. Kama huombangi, just start praying because it is very nice to pray. And maombi inafunguanga milango. Some of us tumetoka kwa bad backgrounds full of witches. Huko village unafika tu mambo inabadilika. Yeah, so si mambo mageni. It has been there even to those guys you are looking after. Hao watu unafikiria wako sawa, hata wao wametoka kwa villages. They have their villages. So I challenge you tonight, today, like, just chase your goal. Don't give up. Delete the option of giving up in your life, in the options. If you just get a plan, a business idea, you just execute. If it is not working, don't give up. Just change. Go back to the planning table. Enda uchore mahesabu tena. Chora a new deal. In fact, you should have more than 100 deals ama plans. In case this one fails, you just have this one to jump into. And imagine you will make it. Let me challenge someone and tell someone that if you are employed, I'm sorry to get to that line, eh? Because watu wengi hawapendi kukanyagwa, watu wengi hawapendi kusikia hii, but let me tell you something. If you are employed, kama umeajiriwa, hebu niweke data. So if you are employed na you think you can make it in life just in that you are boss, even if you are earning 100,000 Kenya shillings a month, I want to tell you something. You need to do something. In fact, you need to wake up and do something. You know why? Do you know the day you will die, the day you will fall sick, Do you know the company will always proceed with its daily whatever? If one day it happens, kama itawahi happen one day, umekuwa mgonjwa tu kiasi ya kwamba huwezi ifanya kazi. Imagine you will get replaced the same day and everything will work. What am I trying to mean? I'm trying to mean this. If you have a boss who loves you so much, kama uko na bosi anakupenda sana sababu kazi yako ni mingi, yani unafanya kazi vizuri, my friend, go to church, tafuta pastor akuombee, umwambie, "Pastor, niombee." Akikuuliza unataka kuombewa nini, tell your pastor akuombee upate hekima na maarifa. Do you know why? King Solomon just told God, "I just want hekima na maarifa. I want hekima na maarifa." Ambia Mungu akupatie hekima na maarifa. Because if you are becoming, let me tell you, if your boss is very rich, if you have a boss who is very rich and you are just there working for him, do you know you are the one who is making him rich? And do you know what you are doing is exactly what is making him rich? Yani unatajirisha bosi wako. The more you work hard, he comes with 1000, motivates you, and that is all. And you have caused millions of money to add up in his accounts. My friend, if you are in a company, don't stay too long. A good dancer knows when to leave the stage. A good dancer knows when to leave the stage. Don't overstay. It's good to work, yes. It's good to look for work, yes. But do you know what? A good dancer knows when to leave the stage. Don't overstay. You can have your own company. In fact, mimi nikiajiriwa, there is every boss mwenye ashaniajiri, and I'm sorry to say that. All my bosses, I have your numbers. Thank you. Big ups. You made it. You have acted as my stepping stone. Thank you so much. But you know what? I always wanted to be like you. I always wanted to be like you. So when I was there, I saw how you are making money. I'm sorry to say this, but you know what? I just wanted one day, I just prayed and wished if one day I can just make money like you. So, sasa mpitishe na ufunge. Just a minute, just a minute, mshike. Yeah, so this is what I'm saying. If you have ever been employed, and if you are employed right now, start thinking of being yourself. Rule yourself. Financial freedom doesn't come from employment. Financial freedom comes from being an entrepreneur. Create jobs for people. Let them work to earn their living as you earn from their efforts. Let me not get deeper to that, but think about it. If your boss is driving a Mercedes today, and you have been there for the past 3 years, I'm sorry, I'm sorry, I'm very sorry, because even affording a second-hand Mazda Demio, a second-hand Toyota Vitz, a second-hand Nissan Note, even a second-hand Suzuki Alto, it will be like, ndo utazeeka baba, ndo utazeeka baada ya kumaliza watoto wako wamemaliza shule, huwezi work tena, ndo unatulia unasema watoto wangu niliwasomesha, kwa hivyo fanyeni kitu, mnunulie, mtafutieni baba yenu kagari. Imagine living that life. I'm sorry to get deeper to that, but let me come back to my topic. So guys, there is no giving up option in life. Toa hiyo option ya giving up in life. Don't give up. Work hard. Have goals. Have dreams.
Yeah, focus. Set your eyes to the prize. Distraction will come in your way. You have friends. What kind of friends do you have? May it be your friends are affecting your growth. May it be your friends are affecting your journey to success. Any distraction that is in your life, please just put it aside and focus, focus, focus. Just focus with your life. Just focus with the goals. And you'll thank me later. Not giving up. If things don't work, find another way, do it. After kufanya kazi ya shambani 2020, I just missed one day to have my own car wash. Nilikuwa from 2018 nikiuza mayai Ushago, nimeuza mayai Kitui Town, nimeuza mayai Mbitini, Kisasi Town, Wikililie, nimehama na mayai yangu mpaka Mombasa. That time I used to say, aki natamani siku moja nipate kabiashara yenye inanipa zaidi ya hii mayai. Which business? I just came up with that idea of car wash na nikaanza kuwork towards that goal ama that idea. Imagine from 2018, God came to bless me with car wash 2021. From 2018, 2019, 2020, the fourth year is when I attained my goal. That means it is a journey. Oh. Don't give up. Don't say you have goals and they are not working. It is a journey. I have spent 4 years working for 20,000, looking for 20,000 to start a car wash. Imagine. I have spent all those years looking for 20,000 and you want to give up. You want to give up. In fact, wewe hata ni tajiri kuniliko if you can earn 20,000 in a month. From 2018 to 2021 is when I attend my car wash. Nikafungua car wash Kisasi, nikapiga nayo 2021, 2022 ikakuja ikaibiwa hiyo machine, but I had already grown my ideas. Nilikuwa nishatoa akili kwa car wash. Nilikuwa nishajua inaweza nipea pesa ngapi, naweza ongeza ingine ama siwezi, potential zake, nikatoanisha mahesabu zote, nikasema no, this is not what, hii haitanipeleka mahali penye nataka kuenda. So I changed again. I went back to Mombasa. I've done several things. When I went to Mombasa, I spent around six months learning something. Yeah, and God just blessed me. By the end of that year, that was 2023, God blessed me with my first motorbike. Inakaanga kwa nyumba right now. So it is a journey. I remember I'm the same person who has ever prayed one day to own a single motorbike. I am the person who has ever prayed one day to own a single machine of car wash. But right now, so just have goals, dreams, focus with them, don't give up. Utakutana na heartbreaks, utakutana na disappointments. Don't please, once you meet the disappointments, please just take heart, just motivate yourself, encourage yourself. Hakuna ku give up. Round hii, we are not giving up. And there is nothing like giving up. That option of giving up is already permanently deleted. I hope we have all deleted. Just delete. Capital letters, delete, delete. Yeah, not giving up. So thank you for watching me. Thank you for sparing your time. Thank you for choosing my speech tonight, today, where you are. You can share it. If it has blessed you, you can share it to several friends of yours. You can share it, you can post it, let people see. Because I know we have so many young people there out wana feel so disappointed, they feel so discouraged in life. Please, once you meet your brother, let's bro to bro. Once you meet your sister or just a friend, just be there for him. Be your brother's keeper, be your sister's keeper. Just penda kujua how is this person coping.
Ukiona mambo inakuwa ngumu, yes, I don't mean you umbebe mizigo, lakini you just have a word, just have a word to motivate that person. Imagine being at the top alone. Lonely at the top, my friends. It's a very boring thing. So it's okay. Just have a good night. Enjoy your night. Enjoy your time. Let's meet again in the next episode. And please subscribe to my YouTube channel because so many things are coming on the way. I'm going to start Jamlas. I'm starting Jamlas family, the Jamlas family. Contents za kifamilia. So many people wanasemanga family doesn't work. Tukutane kwa hizo episode zingine, you just tell me. And I've told you about not giving up. Don't forget, no giving up. Even if it is in marriage, if it doesn't work, just that there is nothing like giving up. Okay? If it is job, if it is ideas, no giving up, please. So tutakutana kwa Jamlas family, tutakutana kwa kids, tutakutana kwa mambo ni mengi. So mambo ni mengi. Just have your good time. Just refresh, get back to the drawing board, re-strategize, replan, rearrange everything, execute. May God be with you as you do everything. May God be with you as we meet at the top. Bye bye. Big up, good friends.